Leo hii tumekutana kuwafahamisha matukio muhimu ambayo yatafanyika mwaka huu na kwa kushirikiana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Moja katika hayo ni kuelezea jambo ambalo limetokana na ziara yangu nchini Morocco katika jiji la Rabat. Jambo la kwanza linatokana na ziara yangu mimi nchini Morocco iliyosababisha kurejea kwangu jana hapa. Katika ziara hii tumefanikiwa kupata nafasi za masomo ya kuwajengea uwezo na kupata ilmu iliyokuwa sahihi maimamu wetu wapatao 200. Maimamu wetu wapatao 200 ambao watakuwa wanakwenda kwa makundi. Watakwenda kwa makundi ya wanafunzi 40 40, yani maimamu 40 40 kila mwaka. Hii ni katika muda wa miaka 5. Kwa hiyo tutapata maimamu watakao kwenda kusoma katika chuo cha Takwinul Aimma wal Murshidina wal Murshidat. Hiki ni cha kuwasomesha maimamu, kuwajengea uwezo maimamu na viongozi wanaume na wanawake. Sisi tumepata nafasi hiyo kwa wanafunzi 200, kwa maana ya kwamba kila mwaka watakwenda 40. Ndani ya miaka 5 insha Allahu Taala tutakuwa tumepata watu 200. Na tumetiliana mkataba, sio jambo la kilele mama au jambo ambalo halina maelezo. Tumetiliana mkataba hasa wa masomo hayo. Mtaona huu ni mkataba. Huu ni mkataba, waandishi wa habari mnatakiwa kuufahamu. Umeandikwa, hii ni protokoli, yani protokoli litifaqi bisha'ni takwini al-a'imma al-murshidin wal-murshidat baina ma'had Muhammad as-Sadis litakwini al-a'imma al-murshidin wal-murshidat wa ri'asa far'i muassasat Muhammad as-Sadis lil-ulama al-afariqa bi Jumhuriyati Tanzania. Hii inaelezea habari ya Memorandum of Understanding ambayo tumefanya baina yetu sisi na chuo hiki cha Mahad Muhammad Sadis, chuo cha Muhammad wa sita cha kuwajengea uwezo na kuwapa ilmu maimamu ambao ni viongozi wanaume na viongozi wanawake, na usimamizi wa tawi la taasisi ya Muhammad wa sita la wanazuoni wa Afrika lililoko hapa Tanzania katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Na tumetiliana saini kama mnavyoona hapa. Haya ndio mambo muhimu nyinyi kuyajua. Mtaona sehemu hii hapa, sehemu ya chini hapo mtaona namna ambavyo tumetiliana saini ya huu mkataba, kwamba ni jambo lililokuwa madhubuti lisilokuwa la ovyo ovyo, ni jambo ambalo ni madhubuti. Mashehe zetu, maimamu wetu tutawapeleka kule kwenda kusoma. Na nimelilia sana mimi jambo hili kwa sababu nilikuwa nawaona watu wa nchi za magharibi wao ndio wamejaa kule katika chuo hiki, lakini sisi huko Afrika Mashariki hakuna hata mtu mmoja. Mimi nina tabia nikienda mahali huwa nafanya utafiti. Baadaye tulipoomba kwamba na sisi tujaliwe kupata jambo hili, na kwa bahati halitolewi na mtu yoyote, linatolewa na mfalme mwenyewe. Kwa hiyo mfalme ndiye aliyesema kwamba Tanzania wapate mufti aje achukue hizo nafasi kwa ajili ya maimamu wake na mashehe zake waje wajengewe uwezo. Kwa hiyo tumepata kama mlivyoona hapa. Upande wa kulia ni mudir Mahad Muhammad Sadis litakwini al-aimma al-murshidin wal-murshidat, aitwa Abdussalam al-Azhari. Abdussalam al-Azhari huyu ndio mkuu wa chuo. Na hapa utaona nimetia mimi saini kama rais far'i muassasa Muhammad Sadis lil Ulama al-Afariqa bi Jumhuriyati Tanzania wa Mufti Jumhuriyati Tanzania al-Ittihadiyya Sheikh Abubakar Zubair bin Ali Mbwana, kama mnavyoona hapo. Kwa hiyo ni jambo la kisawasawa, sio jambo la kubabaisha babaisha. Na kwa ajili hiyo sasa kutakuwa na utaratibu ambao utasimamiwa hapa, namna ya kuwakusanya hao maimamu wenye sifa za kwenda kusoma katika chuo hicho, na mashehe zetu wako hapa hapa, na Sheikh Musa Hemedi Nduma hapa, na Sheikh Kizenga Ngeruko, tunao wajumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Ali Mkogore, tunaye Sheikh Jongo Hamid Masudi na wengine wakina Sheikh Isa na wengine vijana wetu ambao wataingia katika taratibu za kushirikiana na wataalamu watakaokuja tangu tarehe 29 mwezi huu, watakuja hapa nchini, na tarehe 3 na tarehe 2 na 3, tarehe 2 na 3 ndio kutakuwa na huo mukabala, kutakuwa na hiyo interview ambayo watafanyiwa maimamu zetu, na sharti zitazungumzwa kipindi hicho, lakini kwa ufupi ni kuwa na uwezo angalau kidogo tu wa kujua lugha ya Kiarabu, kuwa na uwezo angalau kidogo wa kujua lugha ya Kiarabu. Na nyingine ni hifdhul Qur'an al-Karim, ambapo sisi tunao wataalamu zetu pale, kina Sheikh Asa, kina Sheikh Abdul Mannan, kina Sheikh Tungunya, tunao hapa, tumewaita leo pia wawepo kwa sababu watahusika katika jambo hili. Hili ni jambo lina wenyewe, na wenyewe tumeshawaleta wako hapo, wamesikia. Kuna mambo ya hifdhul Qur'an al-Karim kamilan, kiwa mtu anaweza kusoma kuhifadhi msafu mzima, au ma tayassara minhu, au angalau kidogo tu alichonacho katika kuhifadhi. Na kipindi hicho akiwa kule chuoni atakuwa anaendelea yule ambaye kahifadhi kidogo kuendelea kuhifadhi zaidi. Kutakuwa na utaratibu huo ndio ninavyosema hii. Na kutakuwa na angalau mtu ajue elimu ya sheria, al-ilmamu bidharuri min al-ulumi shar'iyya, elimu ya mambo ya sheria haya ya Kiislamu, awe angalau ni muhimu sana kuwa anajua. Ni katika jumla sharti ambazo ziko, na mengine ambayo yatazungumzwa siku ambayo wakina Sheikh Musa wataitaja kwa ajili ya, tutafanya mara mbili, tutafanya kama interview ya upembuzi sisi wenyewe hapa kama sisi kabla ya wale wageni hawajafika, kisha baadaye ndio tutaruhusu sasa wale wageni watakapofika tuone kwamba hawa wanastahiki kiasi gani kuingia katika hiyo. Na wale wageni mashekhe watakao kuja sio kwamba watafanya wao peke yao, watakuwa na wanazuoni wetu kama nilivyotaja hapa, watashirikiana nao katika kupembua pembua na kuwapata maimamu ambao watakwenda kusoma. Hizi ni sharti za kielimu, ashurutul ilmiya, hizi ni sharti za kielimu. Sharti za kimwili ni afya tu, kama mnavyojua mahali popote au katika jambo lolote afya ni kitu chenye kutangulizwa. Na mtu manake awe na afya nzuri, hana maradhi yale ambayo makubwa. Sharti nyingine ni mtu kuwa hili jambo la huko chuoni, mtu kuwa na nidhamu, kuwa na hivi, jambo linaeleweka kwamba ukiwa katika chuo kuna sharti zake za kushikamana. Yaani Uislamu unaendesha na sheria ya Kiislamu, kusoma mambo ya sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo anakwenda kusoma kule elimu ya sheria ya Kiislamu na namna ya uimamu unavyotakiwa imamu awe, ndio masala anakuwa kwenda kusoma, na lugha ya Kiarabu ambayo ni muhimu kwa imamu, lazima awe anaijua, na elimu nyingine zilizo chini ya elimu ya sheria, sababu elimu ya sheria chini yake kuna elimu nyingi sana ambazo anatakiwa mtu asome. Hayo yote ni masomo atakao kwenda kuyasoma. Kwa hiyo wakirudi huku itakuwa ni wanasheria, ni watu wamesoma, ni wanasheria, wanajua vizuri lugha ya Kiarabu, wanajua na elimu nyingine nyingi ambazo watazipata kule watakazo fundishwa. Sasa kuna na vitu ambavyo hatuna haja kuvitaja, Niliviomba wasomeshwe na nimekubaliwa watasomeshwa vile vile. Kwa hiyo hili ndilo jambo la kwanza. Lakini la pili, watasoma katika muda wa miaka 2, kwa sababu wanaokwenda sio watu ambao hawakusoma. Wanaokwenda ni watu ambao ushasoma, ni mashehe, ni maimamu, ndio hawa watu tunaowasikia kwenye ma TV, kwenye maredio, misikitini, siku za Aljumaa, ni hawa hawa. Kwa hiyo ni watu walioshasoma. Kwa hiyo wanakwenda kuzidisha uwezo juu ya swala la mambo ya uimamu na elimu ya sheria na migawanyiko yake na elimu nyingine, lakini vile vile wanakwenda kupata uzoefu vile vile wa lugha ya Kiarabu na nini. Kwa hiyo watasoma miaka 2. Wale ambao watakuwa na uzito kidogo katika lugha ya Kiarabu wanahitajia kutiwa nguvu, hawa watasoma miaka 3. Kutakuwa na mwaka mmoja kwa ajili ya lugha. Hilo nilikuwa nimeliomba mimi. Kutakuwa na mwaka mmoja kwa ajili ya lugha. Hatusemi wajui lugha ya Kiarabu, lakini inawezekana anakuwa sio mwepesi wa kusema lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo watajengewa uwezo wa mwaka mmoja kutengenezwa katika lugha ya Kiarabu plus na ile miaka 2 ya kusomea masomo ya mambo ya uimamu, kusomea mambo ya sheria na vilivyokusanywa na elimu ya sheria, itakuwa ni miaka 3 kwa mtu aina hiyo. Kwa yule ambaye anajua lugha ya Kiarabu, yeye atasoma miaka 2 kamili. Baada ya hapo atakuwa amemaliza, atapata mfanyiwa mtihani, akipita katika mtihani wake atapata shahada, atarudi. Lakini kuna kitu kingine ambacho kwenye swali lako kimekuja katika kichwani kwangu niongeze katika kujibu kwamba wale wanaokwenda kusoma wataletewa tiketi bure, hakuna kujilipia tiketi. Tiketi ya kwenda na kurudi watapewa bure, na katika kila mwaka watapata tiketi ya kurudi likizo. Katika kila mwaka watapata tiketi ya kurudi likizo, kuja na kurudi tena chuoni. Lakini jingine, mambo ya accommodation, namna ya malazi na nini, wana malazi bure, wanalipa wenyewe watu wa chuoni. Kingine chakula, al-akl, chakula watakuwa wanakula wao bure, chuo ndio kinalipa. Lakini pia watapata dola 200 kwa ajili ya kuweka mfukoni kwa mahitaji yao mbalimbali mjini pale watakapokuwa Rabat, watapata dola 200. Kwa sasa hivi ukizi convert dola 200 nadhani inaweza kuwa kama sijui ngapi, siku 500,000. Sheikh Hassan anasema 500,000. 500,000. 500,000 ni nyingi sana Sheikh. Unakula bure, unalala bure, unasomeshwa bure, tiketi ya kwenda na kurudi bure, tiketi ya kila mwaka kuja kuwaona wanao au kuwaona ndugu zako, wazazi wako bure, lakini pia unatiwa mfukoni dola 200. Ya laha min bakhti, ya hakuna bakhti kama hiyo.
Takbir.
Naam. Naam, kuna jingine nimesahau, matibabu. Sasa binadamu tunakaa, unaumwa mara mafua, mara umeumwa homa, mara nini. Matibabu bil balash, bure. Ni bure. Matibabu bure. Kwa hiyo tiketi ya kwenda na kurudi bure, tiketi ya kila mwaka bure, malazi bure, chakula bure, matibabu bure, lakini pia utapata dola 200 kwa ajili ya mnahitaji money pocket sijui au pocket money, yani matumizi yako ya kawaida utakuwa nayo ya dola 200, sawa na kama alivyosema Sheikh Hassan hapa, ni sawa na kama 500,000 hivi. Kwa hiyo inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo kama hayo, mambo makubwa sana.